Tukiachana na taarifa hiyo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, ni kwamba Baraza la Michezo Tanzania limetangaza kusitisha michakato yote inayoendelea kuhusiana na mabadiliko kwenye ya umiliki katika vilabu vya Simba na Yanga. Huyu hapa katibu mkuu wa BMT Mohamed Kiganja akiyasema hayo.
Kusitishwa kwa mabadiliko yanayofanywa na vilabu vya Simba na Yanga. Baraza la Michezo la Taifa linaagiza michakato yote inayoendelea ya kubadilisha umiliki wa timu kutoka kwa wananchi na kwenda kwenye umiliki wa hisa na ukodishwaji kwa vilabu vyote vya michezo usitishwe mara moja hadi hapo marekebisho ya katiba zao kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Michezo la Taifa na kanuni za msajili namba 442, kanuni namba 11 kifungu cha kwanza kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha 9 yatakapo kamilika hata au yatakapofanyika. Baraza linapenda kuona kwamba wahusika wanafuata sheria na taratibu za nchi katika kufikia malengo yao. Kuendelea na mchakato huu kabla ya taratibu za kurekebisha katiba zao kisheria ni kosa na hatua stahiki zitachukuliwa dhidi ya watakaokiuka maelekezo haya. Hivi karibuni kumeibuka na michakato ya watu kutaka kubadilisha umiliki wa vilabu toka mali ya wanachama na kuvielekeza kwenye utaratibu wa hisa na ukodishwaji. Vitendo hivi vimesababisha migogoro mikubwa ambayo inaashiria uvunjifu wa amani ndani ya tasnia ya michezo. Tumeshuhudia hapo katikati watu badala ya kujadili michezo wamejadili kuuzwa.
Na mtazamaji, huyo ni katibu mkuu wa Baraza la Michezo Tanzania Mohamed Kiganja akiyazungumza hayo ambayo umeyasikia.